Yes, back again. Hii hapa bwana ni Maisha ya Urusi ambayo inakujia kwako moja kwa moja kwa lugha hazimu kabisa, lugha nzuri ya Kiswahili. E bana, leo niko mitaa fulani hapa ndani ya mji wa Moscow, tukiangalia hali ya hewa jinsi ilivyo. Ni mvua mvua imepiga siku ya leo, ndio maana hata mimi mwenyewe ukinisikia kidogo sauti yangu ni kama vile ina majanga yake ya kujua yenyewe. Hiyo ni kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa. Kumbuka tulikuwa katika winter, lakini tumeondokana na winter na hivi sasa tupo katika kipindi cha spring na summer hapa. Yani tunachezea jua, tunachezea joto, lakini kuna sometime tunachezea hali ya hewa kama unavyoiona, mvua kama hivyo. Leo nipo katika hii hapa park, na kwa jinsi ambavyo tumeandaa chaneli hii hapa ya Maisha ya Urusi kwa lugha ya Kiswahili, tunataka kukuletea mambo ambayo hayawezi kupostiwa sehemu yoyote ile ambayo yanahusu Urusi, tukianzia kwenye maisha ya kawaida kabisa kabisa kabisa, yale maisha ya kawaida ambayo kila mtu anayaishi hapa Urusi. Ukiangalia katika paki hii hapa ambao leo nataka nikuzungushe, nikuoneshe lifestyle moja kwa moja kabisa, uone jinsi gani watu wanavyoishi hapa Urusi. Katika mji huu wa Moscow kuna paki nyingi sana, lakini kuna hii paki moja, paki nzuri sana inaitwa Friends. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambapo unaweza ukaja kurefresh your mind, unaweza ukaja hapa kukutana marafiki, ama kama unatafuta mchumba pia unaweza ukampata hapa moja kwa moja kabisa. Ona mabulldog yao na vimbombo vipapi fulani hivi. Kwa hiyo ndugu zangu, kama ni siku yako ya kwanza kuona video hii hapa, of course hii channel ni mpya kabisa, yani ni channel mpya kabisa, na kwa sasa ninachokuomba ni kitu kimoja. Naomba support yako. Support yako sio ya pesa wala nini, ila mimi ninakuomba tu like video hii hapa, lakini pia nataka usubscribe kwenye video hii hapa ili uweze kunisupport mimi hapa. Tutakapofikisha subscribe 1000 tuanze kupokea hiyo mitonyo ama vipi bwana? Hapa hii ni sehemu ya kuchezea watoto. Yaani ukiwa Urusi huku wamekutengenezea sehemu kabisa special ambapo watoto wanaenda kucheza. Kumbuka huku kuona mchanga sio jambo jepesi, tofauti na nchi zetu huku hivi ambao tunazungumza Kiswahili, sitaki kutaja jina, lakini ukiangalia mfumo ambao wanao hawa jamaa hapa bwana, ni mfumo fulani hivi amazing sana. Kwa hiyo ndugu zangu, leo nimewapa intro kidogo tu hii hapa, lakini ninakuomba sana subscribe, see you.